Lakini atakuwa anamuita my wife. Hallelujah.
Awe muongo.
Yes. Hallelujah. Yes.
Huyu muongo. Jamani, mmewaelewa? Yaani kama ukitega sikio vizuri, anachoongea pasta na huyu mkalimani vitu viwili tofauti. Huyu mfasiri sijui mfasiri tofauti kabisa. Mambo gani haya? Okay, wait, wait please. Hebu sikiliza vizuri. Mimi naamini hapa kuna walimu hapa, kuna watu wa taaluma mbalimbali. Hebu turudie kwanza. Hebu sikiliza vizuri. Labda mimi sikio langu. Fasiri, okay.
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Aha.
Yes. Hallelujah. Yes. Tutasoma kitabu cha Kiteko mstari wa kwanza kifungu cha kwanza. Kinasema nini? Kinasema hivi. Ehe. Whoever believe in him, mwanaume aliyejifunika na mwavuli, shall never perish. Atawa perish, but will have eternal life. Lakini atakuwa anamuita my wife. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Yes.
Sijui mmenielewa. Asante sana. Tunaendelea kipaji kingine hiki hapa. Twende kazi.
Ni sentensi gani hutakiwi kuitamka ukikamatwa na wanajeshi? Mi sina wazazi. Kwa hiyo tupite wapi? Leo kwangu, kesho kwako bro.
Bwana, hebu tulieni. Hivyo ushawahi kukamatwa na wanajeshi? Sasa hizo sentence unaambiwa usiziseme hizo sentence. Sawa. Mimi naomba turudie tena. Tunajijua wenyewe. Sisi wengine tunajijua. La pili C tunajijua. Okay, haina tatizo. Just repeat it. Aha.
Ni sentensi gani hutakiwi kuitamka ukikamatwa na wanajeshi? Mi sina wazazi. Kwa hiyo tupite wapi? Leo kwangu, kesho kwako bro.
Bwana, ya mwisho nimeipenda. Leo kwangu kesho kwako bro. Hivi mwanajeshi naomba hivyo. Bwana, asante sana. Aha, vipi kuna kingine cha ziada? Wow, thank you. Wow.
Watu waliosoma shule kali hata akikutana kuulizana habari za mtu mwingine naye kafanikiwa. Ah, Blessing yuko wapi? Ni lecture sasa hivi India. Huku kwetu watu akikutana inakuwa ni story ya kusikitisha. Hivyo le model pesa yuko wapi? Alichanganyikiwa. Kama model kachanganyikiwa itakuwaje?
Okay, safi sana, safi sana. Bwana, hii kama ilikuwa mistari fulani hivi, mistari fulani inaendelea. Ah, watu wana mambo. Twende.
Baraka Mpenda mnanikumbuka?
Yeah.
Baraka Mpenda mnanikumbuka?
Yes.
Baraka Mpenda mnanikumbuka?
Yeah.
Do you remember me? Do you remember me?
Yeah. Uh-huh.
Do you remember me?
Wow.
Ladies and gentlemen, are you ready?
Uh-huh.
Are you ready?
Yeah. Yeah.
Are you ready? Jiji la Tanga kuna mengi sana ya kusimulia. Baada ya muda mrefu, hatimaye leo hiyo amekutana katika fainali ya Ngao ya Jamii katika uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga. Ni Yanga na Simba na mpira umekwisha anza. Daktari ya kuchakatisha mpira nyuma kwa Joy, nyuma kumtafuta Maxi Mpia Nzengeli, rudisha nyuma kumtafuta Joyce Lomalisa waziri wa maji, switch upande kumtafuta Yao Yao, weka katikati kumtafuta Captain Fantastic Bakari Nondo Mwamnyeto, akipenyeza ndani kumtafuta Jezi Moloko, cheza vizuri Che Malone pale, akiweka mpira vizuri ni Saido, weka kwa Miquissone, Chama Clatous, Chama apaisha mpira ule, Chama Clatous ni goal kick, anapigwa Djigui Diarra screen protector.
Waya. Wow. Ah. Da. Ah. Wewe.
Haya, anakwenda kupiga Djigui Diarra ni ndefu, ameipokea vizuri, ameipokea vizuri Jezi Ducapel Moloko. Moloko akipokea vizuri, Moloko amepokea vizuri lakini haikuitumia vizuri.
Wow.
Hatimaye dakika 90 zimekwisha.
Jamani.
Sasa anakwenda kuingia katika matuta.
Jamani usiseme.
Unasikia?
Aseme asiseme. Bwana, hiyo finali ujue mpakani.
Nilikuwa naonjesha.
Ah, okay, asante. Bwana usiendelee. Usiendelee. Mwenye shule unajua timu gani? Mwenye shule unamjua timu gani? Usiendelee huko. Okay, piga kelele kwa mnyama. Hatari sana. DJ weka mnyama hapo kidogo.